Karibu sana kwenye chaneli yako ya Dr. Tobias. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mahali popote pale ulipo, kwanza nichukue nafasi hii kukaribisha tena kwa moyo mkunjufu ili kwamba tuweze kwenda pamoja na sambamba kwenye kipindi hiki ambacho leo hii nimekuandalia. Karibu na uenjoy. Nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, hapa chini hapo ukiangalia unaweza kuna neno ambalo limeandikwa subscribe, unaweza kulibonyeza, na baada ya hapo basi unaweza kuweka maoni yako, na kama ni maswali basi tutakuja kujibu kile ambacho utakachokuwa umependa kuuliza. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo nitakuwa nikizungumzia njia rahisi ya kuweza kupata mtaji kulingana na mazingira yako ulionayo. Leo nitakuwa nazungumzia ni jinsi gani ambavyo unavyoweza au ni njia gani ambayo unaweza kuitumia ili kwamba uweze kupata mtaji kulingana na mazingira yale ulionayo. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ifahamike tu kwamba watu wengi ambao unaowaona waliofanikiwa na wale ambao hawajafanikiwa, haimaanishi kwamba kama haujafanikiwa kwamba wewe hauna bahati, au kwa kuwa haujafanikiwa basi wewe hauna idea ya biashara, hauna idea ya kazi. Inawezekana ukawa una idea, lakini fahamu kwamba watu wengi kinachosumbua ni namna ya kupata kianzio, namna ya kupata mtaji. Watu wengi wana idea, wengi wanafahamu kwamba wakipata pesa wanaweza kufanya hiki na kile na kile na kile na kile, lakini watu wengi kinachowasumbua ni pamoja na upatikanaji wa mtaji au wa mitaji. Sasa ili uweze kufanikiwa kwenye jambo lote lile, jambo la kwanza unahitaji kuwa na idea. Idea au wazo la kitu ambacho unachoweza kukifanya. Na ukishapata idea au ukishapata wazo la kitu gani ambacho unachoweza kukifanya, maanake ni kwamba hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kupata mtaji. Sasa njia ya pili, au baada ya kuwa umepata idea, jinsi ambavyo unavyoweza kupata mtaji kwa ajili ya kusaidia bila kuchukua mkopo mahali popote pale, bila kuchukua mkopo aidha benki au kwenye taasisi za mikopo au kwa mtu binafsi au kwenye mabenki, mahali popote pale. Jambo la kwanza unachotakiwa kufanya, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba unatakiwa kufanya jambo la kwanza baada ya kumepata idea kwamba ni kitu gani ambacho unachoweza kukifanya. Kinachotakiwa ni kwamba ni kujifunza namna ya kusevu pesa zile ndogo ndogo, yaani namna ya kutunza, namna ya kuhifadhi, namna ya kujiwekea akiba we mwenyewe. Kwa mfano, wote tunaamini kwamba kila mtu ambaye anayeishi kwa uso wa nchi, maanake ni kwamba sisi wote tunaishi kwa kutegemea kula. Yaani mimi na wewe, ili tuweze kuishi tunategemea tuweze kupata chakula, na chakula hatukipati bure. Chakula tunakipata kwa kutoa pesa zetu. Sasa ili uweze kupata mtaji, lazima kwanza ujifunze namna ya kutunza akiba, kwamba ukipata shilingi 1000 basi jitahidi shilingi 100 uiweke mahali ili kwamba ifanyike mtaji. Sasa wewe tatizo lako au shida yako ni kwamba unahitaji kuanza na mamilioni ya pesa. Mipango yako unawaza kuanza biashara ukiwa na mtaji wa milioni 1 na kuendelea mbele. Sasa kitu hicho kinaweza kuwa ni kizuri, lakini pia wakati mwingine inaweza ikakupotezea muda. Kwa la msingi ni vizuri uanze na kile kitu kidogo ambacho kinachokuzunguka. Kuna biashara nyingi sana ambazo unazoweza kuzifanya ambazo zinahitaji mtaji mdogo sana, kuanzia 10,000, 20,000, 30,000, 50,000, 100,000, 200,000. Biashara zipo nyingi sana. La msingi lazima kwanza uangalie kwamba mazingira yanayokuzunguka, Ni mazingira ya namna gani? Ni mazingira ya namna gani? Lakini jambo la kwanza kabisa, lazima ujifunze kuweka akiba. Najua unaweza ukasema kwamba dokta, nawezaje kuweka akiba wakati kile ninachokipata mimi mwenyewe hakinitoshi? Nataka nikwambie siri ya mafanikio yoyote ile, siri ya mafanikio yoyote yale ambayo unayoyaona watu wamefanikiwa, sio kwamba walipata pesa kwa wakati mmoja, isipokuwa wakati mwingine lazima ukubali kujinyima ili kwamba ufanye kile ambacho ulichokusudia. Lazima ukubali kujifunza kwamba ni jinsi ambavyo unavyoweza ukasevu pesa yako hata kama ni shilingi 100 100. Nikisema shilingi 100 nadhani unaweza ukawa unaelewa ni kitu gani ambacho nazungumzia, ingawa unaweza kuona kwamba labda shilingi 100 tunafanya utani, lakini 100 100 hiyo ukiitunza mara miezi miwili, maana yake ni kwamba unaweza ukawa na shilingi 6,000. Ukiitunza miezi minne unaweza ukawa na shilingi 12,000. Sasa 12,000 hiyo inawezekana tunaambia kwamba dokta, naweza nikafanya biashara gani ya shilingi 12,000? Nataka nikuambie kitu kimoja. Wewe sio kwamba hauwezi biashara, unaweza biashara. Tatizo ni moja tu, kwamba watu wengi wanaona aibu kufanya baadhi ya biashara. Watu wengi wanaona aibu kufanya jambo fulani, kwamba mashoga zangu, marafiki zangu, washikaji wangu, kwamba watanionaje mimi, watanichukuliaje mimi, Kulingana aidha na elimu yako, kulingana na maisha yako unayoishi, kulingana na mazingira yako, kulingana na kabila lako. Kwa hiyo unaweza ukawa unaogopa kwamba watu watakuonaje, wale wanaokufahamu. Kwa hiyo ukishakuwa na wazo kwamba watu watanionaje, mpenzi mtazamaji wangu, nataka nikwambie wazi, mafanikio utayasikiliza tu kwa kupitia chaneli mbalimbali. Mafanikio utayasikia tu redioni yakizungumzwa kwamba kuna watu ambao wamefanikiwa. Nataka nikwambie kile kidogo ulicho nacho kinaweza kukusaidia. Mtaji wa shilingi 12,000 unaweza ukafanya biashara, lakini ili uweze kufanya, jambo la kwanza, ondoa kitu ambacho kinaitwa aibu. Aibu ukiweza kuiweka pembeni, nataka nikwambie, wewe una nyota ya biashara, wewe una nyota ya kazi, lakini kwa sababu umegubikwa na wimbi au na wingu la aibu, ndio maana unajikuta kwamba unashindwa kufikia malengo yale ambayo uliokuwa umeyapanga au yale ambayo unayoyahitaji. Sasa ni jinsi gani ambavyo unavyoweza kuishinda hiyo aibu hatimaye ufanye kile ambacho unachokitaka wewe? Jambo la kwanza, lazima kwanza uamini kwamba yule ambaye unayemwonea aibu, yule ambaye unayemwonea haya, yule ambaye unahisi ya kwamba atakucheka, yule ambaye unahisi ya kwamba atakuona kwamba wewe ni mtu ajabu sana, lazima uamini kwamba yeye yuko nyumbani kwake kule, anakula, anakunywa, analala, hadaiwi kodi, hadaiwi pesa ya maji, hadaiwi ada ya watoto. Sasa unapofanya aibu kwamba yule mtu atakuonaje, maanake ni kwamba utaendelea kubaki kwenye mazingira yale yale. Sasa bila kupoteza muda, inawezekana kuna swala ambalo unaweza kuuliza kwamba dokta, shilingi 12,000 ambayo nimeitunza mia mia kwa miezi minne, naweza nikafanya biashara gani? Sikiliza, piga mahesabu. Ni watu wangapi ambao wanauza matunda mtaani? Ni wanawake wangapi ambao wanazungusha biashara ya nyanya? Ni wanaume wangapi wanatembeza matunda kwenye mkokoteni, ambavyo ukipiga mahesabu machungwa mawili, machungwa manne unapata kwa shilingi 200. Wewe ukienda kuuza unauza shilingi 100, ambapo kwa machungwa hayo manne unaweza kupata, I mean 200 200, unaweza kupata shilingi 600, faida shilingi 200 ni kubwa sana kuliko kukaa nyumbani. Sasa ili uweze kushinda aibu, lazima uamini kwamba maisha yako ni ya kwako. Maisha yako ni ya kwako. Hakuna ambaye anayekupangia wewe, wala hakuna mtu ambaye anayejali maisha yako. Sasa unapofanya au unapokuwa na aibu kwamba mtu atanionaje, nataka nikwambie, wakati mwingine ili uweze kufanikiwa lazima ujitoe ufahamu, yaani uonekane kwamba ni mtu ambaye haujitambui. Lakini kwenye mazingira hayo hayo ndiyo ambayo Mungu anakuja kukusaidia. Kwenye mazingira hayo hayo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu anakuja anaingilia kati, anasema mtu huyu anapambana. Hatimaye Mungu pia na yeye anakusaidia, anakutoa kwenye level moja, Anakupeleka level nyingine, anakutoa hatua moja, anakupeleka hatua nyingine. Sasa ili uweze kufikia malengo yako, jambo la kwanza, achana kabisa na kitu ambacho kinachoitwa aibu. Achana kitu ambacho kinachoitwa nitachekwa. Achana kitu ambacho wanasema kinakwambia kwamba watu watanionaje. Ngoja nikwambie, huyu ambaye unayemwonea aibu, wewe unapolala njaa, yeye kule nyumbani kwake anakuwa anakula. Kwa kufanya maamuzi sahihi, jifunze kusave pesa. Kuna watu wengi sana ambao mara nyingi wanapopata pesa kidogo ni kama pesa inawa control, yani sio wao, wao wanashindwa control pesa, isipokuwa pesa inawa control wao. Namaanisha nini? Nimeona watu wengi sana ambao wanahangaika kupata kazi. Akipata kazi anafanya kazi kwa moyo mmoja, lakini baada ya mwisho wa mwezi akipokea mshahara wake, alikuwa ni mweusi kama mimi Dr. Tobias, lakini baada ya kupokea mshahara anakimbilia kwenye mambo ya urembo. Sasa ni vizuri kutengeneza muonekano wako, lakini nataka nikwambie, endapo utakuwa umepata kazi ya kuajiriwa alafu mshahara wako wa kwanza unakimbilia kwenye vipodozi, manake ni kwamba ni tatizo mojawapo kwenye maisha ya mwanadamu. Lazima ufikirie kwamba umehangaika kwa muda gani. Lazima ufikirie umetabika kwa kipindi cha muda gani. Jifunze kuweka akiba, itakuja kusaidia. Jifunze kuondoa aibu, itakuja kusaidia na utafanikiwa, lakini pia utafika mbali. Kila mtu ameandikiwa mafanikio. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kwa bahati mbaya. Kila mtu amezaliwa kwa makusudi kabisa ya Mwenyezi Mungu. Mwisho kabisa ni kuombe, usikate tamaa. Kabla haujafa usikate tamaa. Pambana mpaka dakika ya mwisho. Pambana mpaka tone la mwisho. Inawezekana watu wengi wamekuvunja moyo.